Lakini huyo msaidizi,
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu
huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
ambaye Baba atampeleka kwa jina langu.
atawafundisha yote.
Rudia nyuma yangu, sema atawafundisha yote.
It will teach you all.
Kunena kwa lugha tu,
Is it only speaking in tongues?
kuimba, anasema yote.
Only singing? He says all.
Mwambie jirani yako ni yote.
It's all.
Atawafundisha yote.
Will teach you all.
Mimi nataka umekuja kwenye mlima huu.
You have come this prayer mountain.
Moja kati ya zawadi unatakiwa uondoke nao leo
One of the prizes you have taken away
ni kuondoka na Roho Mtakatifu.
is to get away with Holy Spirit.
Uhakika wa Roho Mtakatifu.
The assurance of Holy Spirit.
Hata kama unafikiri unaye, mtake kwa upya,
Even if you think you have, but wish him afresh.
mhitaji kwa upya.
Want him afresh.
Yote ni pamoja na ujumla wa maisha yako.
What including the totality of your life.
Hata namna ya kuvaa, hata namna ya kula, hata namna ya kuishi, hata namna ya kuenenda, hata namna yote yote.
Even how to dress, how to eat, how to live, how to move about. Everything, everything.
Jambo la pili, Roho Mtakatifu hufunua.
Holy Spirit is a revealer.
Hufunua.
Reveals.
Hufunua.
Reveals.
Yaani Roho Mtakatifu uzuri wake hufunua, na kufunua kwake si machache.
Holy Spirit, the good thing is he reveals, and his revelations is not a few some people.
Hufunua yote.
It reveals all.
Anafunua ya watu, anafunua na ya Mungu.
Is a reveal of things of man, is a reveal of things of God.
Hapa ndo kuna kitu kinaitwa roho wa mafunuo.
This is where we have the spirit of revelations.
Ufunua
Revelations.
ya wanadamu anayajua
He knows things of men and he knows things of God.
na ya Mungu anayajua. Yaani ukikaa na Roho Mtakatifu ni vizuri sana.
If you are with the Holy Spirit, very good.
Yaani mtu hata akikudanganya
Even if someone lies to you, you know this is a lie.
unajua ni uongo. Yaani huu ni uongo mzuri.
This is a lie. A beautiful lie.
Amina.
Amen.
Sema uongo mzuri.
A beautiful lie.
Unajua kuna watu wanadanganya huko wanalia machozi.
You know, some people can lie with some tears.
Watakutapeli.
They can scam you.
Haleluya.
Hallelujah.
Unanisikia kitu nasema?
Do you hear this?
Wangapi wamekamata waongo wapole?
How many people have ever come across liars who are very polite?
Waongo wapole.
They are liars, but very polite.
Achana na waongo au matapeli wa haraka haraka.
Forget about those who are scammers.
Yale wale wanaongea dawa mende kunguni kidogo au achana nao. Kuna wale waongo wenye kujua kupangilia hoja.
There are liars know how to create arguments.
Haleluya. Yaani nimekuja kwako,
I've come to you.
kuna deal la maana.
There is a very nice deal, and it's like I thought I bring it to you.
Ni kama tu nimeona nikuletee wewe.
There are a lot of people, but I thought maybe you could be the right person.
Ingawa na watu wengi wa kufanya nao kazi. Unaona waongo namna hii?
You know, these guys are liars. Yeah.
Anasema nimeamua nikuletee wewe, ingawa na watu wengi, lakini nikaona kwa ukaribu tulionao, tuanze wote, tufanye wote vizuri.
I've just come to you, although I have a lot of people around, but I thought, because I'm close to you, maybe I bring this to you, we can start together so we can do this.
Naamini.
And I believe.
Na nilipokuwa naangalia, mimi nitafanya kwenye sehemu na wewe pia.
And I was looking around. I do in some part, but also you can take a part.
Anakupanga, unapangika,
You know, he arranges you. He arranges you and you become arranged.
unatoa hela zote na zingine unataka kukopa.
And you take out all your money. And sometimes you go take a loan.
Wewe utakachokumbuka tu baadaye ni umeshapigwa.
What you come to remember later, that you are scammed.
Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, yani waongo wanaokudanganya huko wana smile.
But those who lie to you as they smile, you are just listening and looking at them.
Unamsikiliza tu, unamwangalia namna hii. Nagundua huyu.
You discover this one, this one.
Huyu. Maana kuna ile kengele ya Roho Mtakatifu.
You know, there is that bell. This bell of Holy Spirit.
Yaani wewe inapiga chikiri chikiri chikiri.
You know, it goes there.
Yaani hata ukiinyamazisha inahamiaga tumboni.
Even if you silence it, it moves to the stomach.
Inahamia tumboni, panakuwa hadi pamoto.
You know, it becomes hot.
Sasa hapa niishie wapi sasa?
Now, what's happening?
Unaamua kutoka kwenye mazingira sasa, huyu mtapeli.
Now you know this one is a scammer.
Roho Mtakatifu hufunua.
Holy Spirit reveals, is a revealer.
Hufunua. Kama anayajua mafumbo ya Mungu, vipi mwanadamu aliyeumbwa na Mungu?
If he knows the mysteries of God, what about a man who is created by God?
Muulize jirani yako, kama Roho Mtakatifu
As if Holy Spirit
anayajua yaliyo ya
knows mysteries of God, what about a man who is created by God?
vipi mwanadamu aliyeumbwa na Mungu? Ananipenda au hanipendi? Hayo ni maswali ya kujiuliza. Unajiulizeje wewe? Muulize Roho Mtakatifu.
Oh, he loves me or not? Don't ask yourself, ask Holy Spirit.
Hebu niambie kamoyo kwa huyu ndugu anaelekea wapi?
You know, tell me, Holy Spirit, where the heart of this man is going to.
Usikute mtapeli tu huyu.
Don't maybe he's a scammer.
Unaanza kugugo wenye sifa za mapenzi ya kweli wakoje?
Instead of asking Holy Spirit, you start Googling the characteristics of a good lover.
Unakuta anakuletea ua, unasema hiyo ameweza.
They bring you flower, rose flower.
Wanakutoa out hiyo nayo.
They take you out,
Anakusikiliza sana ingawa yuko busy lakini anajitahidi.
but give you a shout.
Kuna watu utakutana nao ni mbuzi mbuzi.
You'll meet some people who are real creatures, but inside of them there is love.
Lakini ndani yao liko pendo. Hawako mdebwedo mdebwedo. My God. Nimekumisi. Umelalia ubavu wa kushoto wa kulia. Kuna watu utakutana nao, yani hata hayo maneno wako nayo mbali,
You'll meet some people, they are far away from romantic words, but inside of them there is love.
lakini ndani yao liko pendo. Kuna pendo limekaa.
There is a genuine love, because love is not also for show off.
Maana upendo nao sio maonyesho. Haleluya!
Hallelujah.
Roho Mtakatifu hufunua, anafunua mioyo ya watu, anafunua fahamu za watu.
Holy Spirit reveals heart of people, reveals understanding of people.
Yesu alipokuwa anakaa nao, wanawaza kichwani, anawaambia mnawaza nini nyinyi?
When Jesus was with them, what they thought, he said, that's what you think about.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Kwa nini? Roho Mtakatifu alikuwa ndani yao.
Because Holy Spirit was inside of him.
Wanajua watu wanaotembea na mimi.
People with me, they know.
Yaani hata ukiwaza negative nakwambia hivi ndio wazo unalowaza wewe.
Whatever you think, I tell you.
Kabisa, kwa sababu tutavurugana. Unajua watu wengi hawajui
Many people don't know.
kuna tofauti ya kutembea hivi.
There is a difference of walking like this.
Watu wengi tunafanikiwa kutembea hivi, lakini tunashindwa kutembea ndani kwenye mioyo.
How many people manage to walk like this? But we fail to walk inside in the heart.
Yaani ukiweza kutembea kwenye mioyo, kuna watu hutaka utembee nao.
If you can walk in the heart, some people,
Kuna watu hutaka utembee nao.
there are people never again walk with them.
Hutaka uwalete karibu utembee nao na maanake kuna watu unatembea nao lakini wao wanarudi nyuma.
You cannot bring them close to you if you walk with the heart. Some people, you can walk with them like this, but they are going backwards.
Na hauna taarifa.
And you are not aware.
Wao wana mawazo yao, mioyo yao inaongea vitu vingi.
They have their own thinking. Their hearts speak a lot of things that you are not aware.
Huna taarifa. Wanafahamu watumishi.
The ministers know this.
Sasa kwenye gari namna hii, naambia wewe, mbona moyoni mwako unaongea nini?
We can be in the car like this. I said, you, your heart, what are you talking about in your heart?
Naambia baba acha tu.
He says, Daddy, oh, just leave me.
Nilikuwa na hiki na hiki na hiki.
I had this 1, 2, 3.
Naambia lakini sasa ukiongea una cause spiritual disturbance.
I said, but sasa hiyo unasababisha
Yaani niwaambie wanadamu wanapiga makelele mno moyoni kuliko kwenye mdomo.
usumbufu wa kiroho. You know, men make a lot of noises in their hearts than on the mouth.
Umenisikia? Wanadamu ni waongeaji wazuri huku kuliko mdomoni.
Men are talkative in their hearts than in the mouth.
Ndio maana Yesu akasema sicho kinachomuingia mtu, ni kile kinachomtoka.
That's what Jesus said. Not that which comes in, that which comes out.
Kwa tafsiri, ndani ndio kuna shida kuliko nje.
It means inside is where there is a problem than outside.
Nilipofunga siku 114,
When I fasted for 114 days, ni wakati ule Mungu alinipa roho wa utambuzi, kuweza kutambua mioyo ya watu.
it is where now God give me the spirit of discernment to discern men. Wiki ya kwanza I cried to God, say remove it.
The first week I cried, nikamlilia Mungu kwamba Mungu ondoa.
Ondoa.
Take it out.
Uondoa.
Take it out.
Kama hujui namna ya kuibalance utakufa.
If you don't know how, if you don't know how to balance it, surely you're going to die prematurely.
Maana kuna watu unaweza ukaona wanakupenda,
You might see some people love you,
lakini saa Mungu atakuonyesha yaliyomo,
but the moment God shows what is in their hearts, you will say, oh my God.
utasema Bwana, kama ungehesabu maovu yetu nani angesimama? Yaani unamaliza na chorus. You die completely. Hallelujah.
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 Roho Mtakatifu hufunua,
Holy Spirit is the revealer,
na Mungu amekaa kimafunuo.
and God is in a revelations kind of style.
Yaani kuna engo yako fulani hivi akijifunua na maisha yako yamebadilika.
If God reveals himself in a certain angle of your life, your life changes completely.
So kama unataka kumpata, maana yake uwe na Roho Mtakatifu anayeweza kumfunua
So if you want to get him, you must have Holy Spirit who can reveal that God.
huyo Mungu mwenyewe. Yaani kuna watu hawajaenda hata PhD ya ya Biblia.
There are people, They have not even got the PhD of the Bible.
Wengine hawajaenda hata shule.
Some of them have never been in the Bible school.
Lakini walipopokea Roho Mtakatifu, utafikiri walinywesha Biblia hiyo.
But when they received the Holy Spirit, as if they swallowed the Bible.
Wanaongea vitu vya ufalme wa Mungu.
They speak things of the kingdom of God.
Wanavisema kwa maarifa mpaka unashangaa.
They speak things with the knowledge, and you are surprised.
Kwa nini?
Why?
Roho wa mafunuo, Roho wa mafunuo ameachiwa kwao.
Because the Holy Spirit of revelations, the Spirit of revelations is revealed upon them.
When you have Holy Spirit, reveal.
Unapokuwa na Roho Mtakatifu, anafunua.
He can reveal anything.
Anaweza kufunua jambo lolote.
Zinaweza kuwa ni siri za watu, lakini sio siri ya Roho Mtakatifu.
This can be secrets of men, but not secrets of Holy Spirit.
Mwambie jirani yako, maisha yako ni siri kwako, lakini sio kwa Roho Mtakatifu.
Your life is sacred to yourself, but not to Holy Spirit.
Mwambie tena, maisha yako ni siri kwako,
Tell your neighbor, your life is sacred to yourself, but not sacred to Holy Spirit.
lakini sio siri kwa Roho Mtakatifu. Mwambie maisha yako ni siri
Your life is sacred to yourself, but not sacred to Holy Spirit.
kwako, lakini sio kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hufunua, pa anakufunulia.
Holy Spirit reveals. Holy Spirit reveals to you.
Wengine ni vifungo mlivyo navyo.
Some of you, the bonds that you have.
Ukikaa na Roho Mtakatifu vizuri, anakuonyesha
When you have the Holy Spirit perfectly well, it shows you the source, the origin of all the afflictions, the source of problems.
chanzo cha mateso, chanzo cha shida, anakufunulia.
It reveals to you.
Na kwa nini anakufunulia?
And why does it reveal to you?
Anakufunulia kwa sababu ni alama yake.
It reveals to you because it's his mark.
Ili uwe na Mungu karibu, lazima uwe na Roho Mtakatifu.
So as you get close to God, you must have Holy Spirit.
Kwa nini?
Why?
Roho Mtakatifu hufunua.
Because Holy Spirit reveals.
Anaweza kukufunua hata wewe ulivyo.
It can even reveal the way you are.
Ndio.
Yes. It can show you even how you are before God.
Akakuonyesha namna hata mbele za Mungu ulivyo. Maana unaweza ukaona kama uko vizuri,
You can think you are okay.
lakini ukimruhusu Roho Mtakatifu akuchunguze,
But when you allow Holy Spirit to search you and to look at you, the way you walk with God, Holy Spirit will begin to show you how you have some errors.
akuangalie namna unavyotembea na Mungu, Roho Mtakatifu ataanza kuonyesha namna ambavyo una makosa mengine yasiyobebeka,
Some of them are not comprehensible because you have not allowed the Holy Spirit.
kwa sababu hatujamkaribisha Roho Mtakatifu. Tumekuwa watu wa kujihesabia haki.
We have been people who count ourselves righteous.
The more you come close to God,
Unapoendelea kuwa karibu na Mungu, ndipo unaendelea kutambua madhaifu yako binafsi.
the more you realize your personal weakness. The more you come close to God,
Vile ambavyo unaendelea kumkaribia Mungu, ndivyo unaendelea kutambua udhaifu wako binafsi.
the more you realize your personal weakness. So if you allow Holy Spirit to reveal, he may reveal even yourself.
So ukiruhusu Roho Mtakatifu ili aweze kujifunua, anaweza kukufunua hata wewe mwenyewe.
Kama ibada zako ni za kweli au sio za kweli.
Whether or not your services are true or not, if your life is true or not,
Kama maisha yako ni ya kweli au sio. Anakufunulia.
Holy Spirit revealed to you.
Na akisha kufunulia, huwezi kuwa bandia tena.
And after it reveals to you, you cannot be fake again.
Tuna Wakristo bandia.
We have Christians who are real fake.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu hawajamruhusu Roho Mtakatifu.
Because they have not allowed the Holy Spirit.
Nisikilize mtoto, ukipita kwenye pepeto la Roho Mtakatifu,
Listen, child of God. When you go through the sift of Holy Spirit, even men, they will see your change.
hata wanadamu wataona badiliko lako. Wataona.
They will see.
Utashangaa tu watu wanaanza kukuambia maisha yako rafiki yamebadilika.
You'll be surprised. People will tell you, my friend, your life has changed.
Hii unavyotembea umebadilika.
The way you are walking, you have changed.
Unasema kweli, lakini wewe siri unayo ndani ya moyo.
You say, is that so? But you have the secret, you know the secret in your heart.
Daudi akamwambia Mungu, E Bwana, unichunguze uone kama ipo njia inayoleta majuto ndani yangu.
David told God, oh Lord, search me. Search me and see if there is any way that brings regret inside of me.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu tukiwa na Roho Mtakatifu tunafunuliwa.
Because when we have Holy Spirit, we are revealed.
Yamkini unajiona hapo
Peradventure, you look at yourself, na wewe ni mtakatifu sana unajiona.
you are very holy. Allow Holy Spirit to search you.
Mruhusu Roho
Allow him to search you.
Mtakatifu akufunue.
You run.
Utakimbia.
Yaani utakuwa unakimbia hadi kivuli chako mwenyewe.
You'll be running away from you, even your shadow.
Is it me? Ah, ni mimi kweli?
You run from your own shadow.
Ndo ulivyo. Ulivyo wa hatari ubebeki wewe.
You'll be surprised that me, that's the way you are.
Na Mungu anakuvumilia hivyo hivyo.
And God is taking patience with you.
Roho Mtakatifu hufunua.
Holy Spirit reveals.
Namna gani Roho Mtakatifu anatusaidia kuwa karibu na Mungu?
How does he reveal? How does he help us to be close to God?
Moja, hutufundisha yote.
One, it teaches us All.
Anasema yote.
He says Holy Spirit teaches us all.
Tafsiri nyingine ya kiroho yote, ya kimwili yote.
In other words, he teaches us all. Spiritual, all. Physical, all.
Lakini pili, hufunua
But second, he reveals.
mambo yaliyofichwa
He reveals things which are hidden.
ni ya Mungu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na vizazi vyetu.
Things hidden of God. But things which are revealed, these are ours and our posterity.
Maandiko yanasema ukiona Mungu anakufunulia jambo juu ya afya yako, juu ya uzao wako, juu ya watoto wako, ni tafsiri ya wazi ameamua kuwa faida kwako.
The Bible says, when you see God reveal something about your life, about your health, about your children, is a meaning. It means God has become a prophet to your life.
Amechagua awe faida.
Has chose to be a prophet to your life.
So Roho Mtakatifu hufunua
So Holy Spirit reveals
yote, hata ya siri kabisa.
all, even things which are secret.
Kama Roho Mtakatifu humfunua Mungu,
If Holy Spirit can reveal God, what about man?
je, hao wanadamu? Ndio maana huwa nawaambia watu, it is true, I believe I have Holy Spirit,
That's why I tell people, ni kweli ninaamini kwamba nina Roho Mtakatifu na ninaamini
and I believe anything I want to ask him,
jambo lolote ninalotaka kumuomba,
even about myself or about you, he is willing
hata kunihusu mwenyewe au kukuhusu wewe, yeye Roho Mtakatifu yuko tayari
to reveal it.
kulifunua.
Yuko tayari kufunua.
He is ready to reveal it.
Atafunua,
He will reveal it.
ataonyesha.
He will show it.
Ndio maana kanisa la kwanza lilikuwa lina nguvu.
That's why the early church was very strong.
Kina Elima hawakulitesa kanisa.
The Elymas, the witch, could not oppress the church.
Kwa nini?
Why?
Kanisa lilikuwa lina uwezo.
Because the church had the ability.
Maana Roho alionao alikuwa anafunua mambo,
Because the Holy Spirit they had used to reveal things, used to show things.
anaonyesha. Na kuombea Mungu akufunulie katika jina.
I pray to God to reveal to you in the name of Jesus.
Mungu akufunulie juu ya huduma yako.
God revealed to you about your ministry.
Mungu akufunulie juu ya afya yako.
God revealed to you about your health.
Mungu akufunulie juu ya hatua zako.
God revealed to you about your steps.
Hai robo sakaya.
Yes.
There is a power in revelation.
Kuna nguvu katika mafunuo.
Yaani kuna watu matatizo mlionao yanahitaji mafunuo tu. Yes, revelation.
Some of your problems need revelations.
What is the source?
Chanzo ni kipi?
And how can we end it?
Na namna gani tunaweza kukomesha?
Simple like that.
Just kirahisi hivyo.
Na anayefanya namna hiyo sio mtu,
And the one who's doing that is not a man.
ni Roho Mtakatifu.
It's the Holy Spirit.
Kijana mmoja alitoa ushuhuda wake.
One young man gave a testimony.
Kamaliza, he was engineer wa mambo ya gas na nini na nini.
He graduated in the things about gases and minerals.
Huyu jamaa kajaribu kutafuta kazi zaidi ya miaka 8.
This person, he had been looking for a job for more than 8 years.
Hapati.
He could not get employment.
Ana qualification nzuri, kila kitu ni kizuri kwake, lakini hamna kitu anapata.
He qualified. He has everything about himself, but nothing, no job.
Akasikia mhubiri anahubiri tu,
Then he heard one preacher preaching, Holy Spirit, reveal the secret of my life.
Roho Mtakatifu nifunulie siri ya maisha yangu. For 8 years anatafuta kazi.
Kwa miaka 8, he's looking for job.
Yeye akaenda nyumbani.
He went home.
Yeye akasikia wenye mkusanyiko namna hii, akaenda nyumbani.
He heard in a gathering like this, he went home.
Bwana Yesu, kupitia Roho Mtakatifu nifunulie siri ya maisha yangu.
He said, Lord Jesus, through Holy Spirit, reveal to me the secret of my life.
Nini kinafunga maisha yangu?
What is happening? What is closing my life?
Roho Mtakatifu nifunulie.
What is tying my life? Holy Spirit, reveal to me.
Wakati anaomba kapitiwa na usingizi,
As he was praying, he dozed off.
akarudishwa mpaka kwao
He was taken back home in the dream.
kwenye ndoto. Anaonyeshwa namna ambavyo nywele zake
He was shown how his own hair
na nywele za ndugu zake na kucha zao zimefungwa mafundo mafundo,
and the hair of the siblings and their nails, they were tied in knots
zimewekwa juu
and they were put somewhere.
na makaratasi mengine ya matamko.
And there were some other papers of pronouncements.
Sasa wazazi wake walikuwa wameshakufa siku hiyo.
And the parents were dead a long time.
Wazazi wake walikuwa, mama ndo alikuwepo, baba
The mother was, but the father had departed.
akatoka kwenye yale maono. Sasa hata haelewi ni nini.
So he came out of the vision. He did not understand what was this.
Akaenda kwa mchungaji, nimeota hivi na hivi na hivi.
So he went back to the pastor. I had this kind of dream.
Mchungaji anamwambia nenda nyumbani
The pastor said, go back home.
kamuulize mama yako.
Ask your mother.
Wote wamefungiwa, tena vimewekwa kwenye viungu. Hey.
They were put in some pots.
Ndugu zake wengine wako hadi Amerika na hawajawahi kufanya chochote.
And some of the siblings were in the United States, they have done nothing at all.
Yaani mtu anakuwa Marekani huko ni kuvaa jinsi tu na nani na raba na kupiga picha
Someone in the United States is doing nothing, only putting on jeans, putting on the dungarees and the sneakers, and all snapping,
na ulevi upitao kawaida na ukahaba.
and the drinking beyond measure, and also doing all kind of adultery.
Mwingine hadi amepata na ukimwi.
Some of them even contracted HIV.
Akaenda akamuuliza mama.
So he went back home and asked the mother.
Mama anamwambia panda hapo.
The mother said, go up to the attic.
Ndio anakuta namna wamefungwa.
And he came to see how they were tied.
Yeye akaangalia namna hii mama alivyokaa, mama ni mzee, akakikumbatia.
The mama was old.
Akamwambia mimi mama nionyeshe cha kwangu tu.
He said, Mommy, show me what is mine on these pots.
Akamwambia hicho hapo.
So he took his, ran away to the city.
Paka mjini. Mama akabaki anashangaa.
The mother was just surprised.
Wakaenda wakaomba, wakapaka na mafuta, wakavunja na hicho chungu.
So they prayed, they anointed it, they break that pot.
And they release a man.
Na huyo jamaa akawa huru.
Ndani ya masaa 7
Within 7 hours,
akajikuta anaajiriwa.
he was employed.
Listen, nini kimemzuia huyu ndugu miaka yote?
What stopped this man all this while?
Kuna kesi zinahitaji mafunuo.
Cases need revelations.
Kuna hali za maisha zinahitaji mafunuo.
There are situations needing revelations.
It's until you know who is Holy Spirit
Mpaka hapo utakapojua nani ni Roho Mtakatifu kuweza kufunua vitu.
to reveal things. Unajua neno Roho Mtakatifu limezoeleka kwenye masikio yako.
Do you know the word Holy Spirit is so common among the people?
Hata ukisema unalifundisha, wengine kwa namna walivyolizoea wanaona wanamjua tayari.
Even when you say you teach, some people, the way they are used to him, they think they know him already.
Kumbe ndo ana hasara kuliko watu.
But they have the greatest danger of their lives.
Roho Mtakatifu hufunua.
Holy Spirit reveal.
Katika kumfunua Mungu hutusaidia kuwa karibu na Mungu.
As he reveals God, he helps us to be close to God.
So ukitaka kumjua Mungu ama kukaa karibu na Mungu, lazima ujifunze Roho Mtakatifu.
So if you want to know God or to get close to God, you must learn about your Spirit and allow Holy Spirit, because that Holy Spirit reveals, is full of revelations.
Lazima umruhusu Roho Mtakatifu. Kwa sababu ufunuo, amejaa mafunuo. Inua mikono yako, sema Roho Mtakatifu, karibu kwenye maisha yangu.
Holy Spirit, come to my life.
Sema tena Roho Mtakatifu, karibu kwenye maisha yangu.
Holy Spirit, come to my life.
Sema tena Roho Mtakatifu, karibu sana kwenye maisha yangu.
Holy Spirit, come to my life. To my life.
Sema kutoka ndani ya moyo, Roho Mtakatifu, karibu kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Holy Spirit, come to my life. In the name of Jesus.
Namna gani Roho Mtakatifu hutusaidia kuwa karibu na Mungu?
How Holy Spirit helps us to be close to God.
Roho Mtakatifu hufunua, umfunua Mungu kwetu.
Holy Spirit reveals God to us.
Nitazame, umfunua Mungu kwetu,
Holy Spirit reveals God to us.
matendo yake yakaonekana,
His actions can be seen.
uweza wake ukaonekana,
His ability can be revealed.
na watu wakajua kabisa, na wewe ukajua kabisa ya kwamba kweli Roho Mtakatifu hufunua.
And the people know completely. And you can know that truly Holy Spirit reveals.
Kuna aina ya maisha
There is a certain type of life that unahitaji mafunuo ili uweze kuendelea.
you need revelation to move on. What exactly limekuzuia?
Jambo gani hasa has stopped you?
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Roho Mtakatifu hufunua.
Holy Spirit reveals.
Roho Mtakatifu hufunua.
Holy Spirit reveals.
Anaumfunua Mungu kwenye maisha yako.
Reveals God in your life, and also it can even reveals to you about people, about your posterity, about your children, about your work, and about all the things you have, if only have allowed him and have received him.
Lakini pia anaweza kufunulia hata juu ya watu, juu ya uzao wako, juu ya watoto wako, juu ya kazi zako, na juu ya vyote ulivyo, ikiwa umemridhia na umempokea. Kila mwenye pumzi na aseme amina.
Amen.
Namba 3, Roho Mtakatifu huvuvia watu.
Holy Spirit inspires people.
Napenda sana kutumia neno inspired men.
Holy Spirit is inspirer.
Huvuvia watu.
Inspires people.
If you want to live a holy life,
Ukitaka kuishi maisha matakatifu ni mpaka umempata Roho Mtakatifu ili akuvuvie kuishi maisha ya utauwa.
it's until you have Holy Spirit to inspire you to live a holy life. Unajua kwa nini watu wanatenda dhambi alafu wanarudia tena?
Do you know why people sin and continue?
Yaani unatenda unasema Baba katika jina la Yesu.
People sin and then, Daddy, when I repeat, kill me.
Baba nikirudia uniue. Yaani kama unasema ni uniue hujamaliza vizuri unarudia tena.
Before you finish saying kill me, you repeat the same sin.
Yaani hujamaliza tu unarudia tena.
Before you finish, you sin the same sin again.
Unaambia Mungu nirehemu tu na ile niliyosema uniue.
You ask, God, just have mercy on me that I said you kill me.
Nisamee na ile niliyosema uniue.
Have mercy on me even when I said kill me.
Lakini Bwana unajua mimi ni mwanadamu.
But then you know I am a man.
Bwana ungehesabu maovu yetu.
You know, if you count our wickedness,
Yaani hamna watu wanajua kutubu kama waliokoka.
Na wanajua hoja.
Those who are born again know how to repent. They have arguments.
Tukisema hatuna dhambi tunajidanganya.
If we say that we don't have sin, we lie to ourselves.
Wewe sema nikisema sina dhambi
Say, if I say that I'm not a sinner,
ninajidanganya.
that I am deceiving myself.
Una generalize. Na hata kwenye toba ukiwasikia watu, Baba katika jina la Yesu tunatubu Bwana.
Even in repentance, people, Father, in the name of Jesus, we repent before you.
What stop you say, Father, I repent.
Nini kinakufanya useme kwamba mimi ninatubu?
Na ukolezee kabisa natubu kwa uzinzi huu.
And you say completely that ninatubu for this adultery.
Kuna mtu akikusikia tu Baba ni rehemu kwa roho ya uzinzi, anajua umezini tayari. He finish and why na huyu jamaa tumemkamata amezini. Kumbe kuna mtu mwingine ili atubu ipasavyo anabeba na uzinzi wa mtu mwingine. Because the sin of one, it is the sin of all.
Sin of all.
Holy Spirit inspirements.
Roho Mtakatifu anawavuvia watu.
Na anatuvuvia nini?
What does he inspire to us?
One, anaweza kuvuvia kutembea kwenye haki, utaua, uchaji.
One, it can inspire to us to walk with righteousness, justice, fearing God.
Usianze kuishi maisha ya kujibanabana.
Don't start the life of just,
Sitaki kutenda dhambi, sitaki kutenda dhambi,
I don't like to sin, I don't like to sin.
sitaki kutenda dhambi.
I don't sin, I don't like sin.
Nakwambia we imba hata mapambio, kama hauna Roho
You can sing all this, but if you lack Holy Spirit inside of you, you will commit the same sins once and again.
utazitenda mpaka ukimbie. Hujasikia watu wanasema Baba natubu,
Haven't you heard people saying, Father, I repent.
Baba hii ni mara ya mwisho,
Daddy, this is the last time. It will never repeat.
haitakairudie tena. Kwa jina la Yesu nimeomba.
By the name of Jesus, I have prayed.
Rohoni anaambia una uhakika?
In the heart, the voice says, are you sure?
Una uhakika ni mara ya mwisho?
Are you sure this is your last sin? This is the last.
Anasema Mungu atajua mwenyewe.
God will know himself.
Kwa jina la Yesu nimeomba.
In the name of Jesus, I have prayed.
Amen.
Amen.
After a few minutes is there.
Baada ya dakika chache, tayari imekuja.
Ni kwa sababu hauna uvuvio wa Roho Mtakatifu.
It's because you lack inspiration of Holy Spirit.
Holy Spirit can inspire you
Roho Mtakatifu anaweza akakuvuvia kuishi maisha matakatifu.
to live a holy life. Yani inakuwa ni raha.
It becomes a joy.
Yani ndio maana maandiko yanasema katika hizo siku za mwisho sheria yangu haitaandikwa tena kwenye ubao.
The Bible says, in the latter days, my law will not be written again on the board.
Anasema sasa itaandikwa kwenye mioyo yao, huku ndani nitaiandika.
It says now it will be written in their hearts. In their hearts. I'll write my law in their hearts.
Kwa nini anaiandika? Anayeandika ni nani?
Why did you say? Who is writing?
Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit.
Na anasimamia, anafuatilia namna unaifuata, namna unaenda, na hata ukikosea unasikia kuhukumiwa,
And is standing by it. Is following up. How do you observe? How you move on? Even if you go wrong, you feel conviction.
unasikia kutubu.
You feel to repent.
Hasa unajua kuna watu wanaweza kuwa ndani ya kanisa lakini walishakufa siku nyingi.
Some people can be in the church, but they are dead a long time ago.
Niliwahi kusema hapa, nini kinamfanya shetani shetani?
I once said here, what is it making Satan to be Satan until today?
Na nini kinamfanya shetani shetani?
What makes Satan Satan?
Na nini kinamfanya shetani kubaki shetani mpaka leo?
And what makes Satan to continue to be Satan hitherto?
Ni vitu viwili tofauti.
They are two different things.
Tunajua kinachomfanya shetani shetani, it is a spirit of rebellion.
We know what makes Satan Satan ni roho ya uasi.
Unanisikia?
Listen,
Na ile hali ya kujiinua na kujitukuza.
is that self-exaltation, self-gratification.
Lakini hiyo kesi hata wewe yamkini uliwahi kuwa nayo au unayo,
But this case, you might have it or you used to have it,
hailazimishi ubaki hapo.
does not force you to remain there.
Lakini nini kinamfanya shetani abaki shetani mpaka leo?
But what makes Satan to remain Satan until today is missing what you call judgment, the inner conviction, that condition of having self-conviction.
Ni kukosa hukumu ya ndani, the inner conviction, ile hali ya kuhukumiwa. Kwa hiyo hata akifanya baya anaenda mtera mtera.
So even if he does something wickedly, he continues.
Nilisema hapa dakika chache
I said it a few minutes back, and I also repeat.
na hapa narudia. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakuvuvia
Holy Spirit, if Holy Spirit dwells in you, will inspire you to live holy life, will inspire you to have a relationship with God.
maisha ya uchaji, atakuvuvia kuwa na mahusiano na Mungu. So it is very simple.
Even rahisi, you cannot have a relationship with God if you lack Holy Spirit.
Huwezi kuwa na mahusiano na Mungu kama hauna Roho Mtakatifu. Nakwambia utakuwa unaishi kwenye maisha ya kujifunga.
I'm telling you, you'll be living the life of bondage.
Yaani utakaa kama nao kwenye wokovu, utakaa kama kwenye dini pia.
You'll be the salvation as if you are in religion.
Punga mikono yako namna hii. Mwambie jirani yako, Roho Mtakatifu
Tell your neighbor, Holy Spirit inspires people.
huwavuvia watu. Mwambie tena, Roho Mtakatifu huwavuvia watu.
Holy Spirit inspires men.
Holy Spirit can inspire you to walk in love.
Roho Mtakatifu anaweza kuvuvia wewe kutembea katika upendo.
Ghafla.
Suddenly,
Unajua kuna watu hapa unajua kabisa hawana upendo.
some people know themselves that they lack love.
Kwa sababu kuna makabila mengine ama kuna koo zingine ambazo tangu huko ni makatili na majangili.
There are other clans from the origin, they are cruel.
Kama ilivyo kuna makabila mengine toka huko wana viburi na dharau za asili.
As it is, some tribes from the origin, they are so proud, so arrogant.
Yaani kuna zile dharau za asili
There are people with that natural kind of arrogance from their clans.
za ukoo. Iko kwenye ukoo.
It is in the clan.
Yaani umeokoka lakini karoho yako kapo kanakufuatilia pole pole.
Yes, you are born again, but that spirit of arrogance still follows you up.
Haleluya. Ghafla Roho Mtakatifu anaanza kukushughulikia.
Suddenly, Holy Spirit begins to deal with you.
Anakuonyesha na bibi yako
It shows you the way your grandma was and the way you are.
na wewe ulivyo. Mtume Paulo anaandika, anamwambia Timotheo, anamwambia nikiangalia maisha yako na system nzima ya maisha yako, imani ile ile niliiona kwa bibi yako, nimeiona kwa mama yako, alafu nimeiona pia na kwako.
Apostle Paul writes and says, he's telling Timothy, as I look at your life and the whole system of your life, the same faith I saw to your grandma and I've seen to your mother, and now I see it inside of you.
Kwa hiyo ni wazi kabisa kuna tabia zingine
It's open. There are some certain behavior.
wanaweza wakawa nazo watu zimetokea tangu kwa bibi zao.
People can have the behavior. They come from their grandmas.
Unaweza kukutana na mchungaji ambaye ana wivu,
You can meet a pastor who's so jealous.
sio kwamba ana pepo, ingawa sasa nayo inakuwa ni pepo, lakini imetoka kwa bibi zake.
It's not that they have a demon, but now becomes a demon. But it comes from the grandmothers.
Lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, I say, kwanza atakufundisha kupenda, atakuingiza madarasa ya upendo, atakufikisha mahali ya kufundisha upendo, sio hisia, kwamba upendo ni matendo yenye gharama.
But when Holy Spirit dwells in you, first, it will teach you to love. Will get you in the classes of love. Will take to a point to teach you love. Love is not just emotion. Love are the works with a price.
Ndio utashangaa ghafla wale wale unaowachukia unajisikia kutoa kwao.
And you'll be surprised suddenly. The people you hate, you start to give to them.
Unaanza kushangaa, mbona nalichukia,
You'll be surprised. I don't know, they hate me.
lakini nalichukia yani, lakini nasikia mpe,
I hate him. But I feel like give to him.
msaidie, mvushe.
Help that person. Help him.
Na ukikataa unashangaa amani haipo.
And if you say no, there is no peace inside of you.
Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu anakuingiza kwenye shule, anakuinspire juu ya upendo.
Why? Because Holy Spirit is taking you to school. Anakuvuvia about love.
Sema amina.
Say amen.
Roho Mtakatifu huwavuvia watu kutembea katika upendo.
Holy Spirit inspire people to walk in love.
Simple.
Rahisi kabisa.
Hizi sheria zimeandikwa moyoni katika Agano Jipya, na ili zifanye kazi ndani ya moyo wa mtu lazima awepo roho wa neema
These laws are written in the heart in the New Testament. And for them to be activated in the heart of somebody, there has to be the spirit of grace to inspire man.
wa kuwavuvia. Lazima unaweza ukaweka sheria ndani ya kanisa kabisa,
Otherwise, you write laws in the church,
na wanadamu ukitaka kuwajua ni nani wape sheria.
and if you want to know what people are, give them law.
Wewe waweke sheria ndio utawajua ni kina nani.
Give them law and you know what kind of people are.
Kama unabisha hichi ninachosema, kaanzishe sheria nyumbani kwako, tena zikaze ziwe ngumu,
If you don't believe me, trust this, start laws in your home.
ndio utajua watu ni nini.
Tight them. Make them very strict, and you know what men are.
Yaani mwanadamu hajakamilika kama hajavunja vunja hivi.
A man is not perfect if they don't break laws.
Musa mwenyewe ameenda mlimani huko anamtafuta Mungu.
Moses went to the mountain seeking God.
Yaani wako chini wameshaandaa ndama.
Down there, they prepared a calf, a golden calf.
Unasema jamani, mwendo ni ule ule.
They say, guys, now
Mungu wa Musa hatumuoni.
we don't see God of Moses.
Haruni unasemaje?
Aaron, what do you say?
Haruni, tutakukata masikio.
Aaron, man, I shall cut your ears.
Unatupa Mungu au utupi?
Do you give us God or not?
Wewe Mungu hautupi.
You give us God or not?
Biblia inasema Haruni akawaogopa wale watu.
The Bible says Aaron was afraid.
Akamwambia, Toeni hereni zote na vikuku vyenu vyote.
He said, okay, Gather all the earrings, all the gold.
Wakamletea.
They bring those.
Haruni akachakata, nisikilize.
And Aaron now thought, said, now what do I create for these people?
Akachakata akasema niwatengenezee nini? Au wameshaona mandama huko ya mabahari.
They've seen some calf there. Okay, now smelt this, bring the goldsmith, and then they created the,
Akayeyusha, akawatengenezea ndama na masikio marefu. Akawaletea hapo. Akamwambia, jamani,
said, now guys, here is your God.
tuendelee na ibada. Musa
Moses will find us moving on.
atatukuta tunaendelea vizuri. Musa amepiga siku 40.
Moses was there 40 days.
No food, no water.
Hakuna chakula, hakuna kunywa.
Mungu ambariki sana Musa.
God bless Moses.
Ilihitajika mtu kama Musa
It was required a person like Moses to walk with the people like the children of Israel.
kutembea na watu kama wana wa Israeli. Mwenye sikio na aelewe. Ilihitajika mtu kama Musa
There was a need of a man like Moses to walk with the people like the children of Israel.
kutembea na watu kama watu wa Israeli. Nisikilize, na hii ni sheria ambayo unatakiwa ujue.
Listen, this is a law you have to know.
Popote pale ulipo kwenye hiyo ndoa yako, yani ilihitajika mtu kama wewe
Wherever you are, in your marriage, it needed a person like you to be in that marriage.
kuwa hapo. Yani kama isingekuwa namna hiyo usingekuwa hapo
If not that way, you will not be there.
kwenye hiyo familia yako.
In that family, it was needed a person like that one.
Yani ilihitajika mtu kama huyu, kwa sababu ingewezekana kabisa, nilisema Jumapili, yani kama huyo mwanaume anakusumbua, ingewezekana kabisa azaliwe China
It was possible, saying Sunday, if that man is troubling you, it was possible for that man to be born in China, but to be selling cups.
akauze kofia, lakini akazaliwa Unyaturuni na wewe ukazaliwa,
But now he was born in Nyaturuni and you were born and you met someone from Marangu.
mmekutana wa Marangu. Haya, kazi iendelee.
And so we proceed.
Remember, no matter how devil is involved,
Kumbuka, haijalishi kwamba shetani amehusika vipi, Mungu pia anahusika juu ya kila hali.
God is always concerned over every situation. It is very easy to discern devil,
Ni rahisi sana kumwona shetani, lakini sio Mungu.
but not God. Though God is after the case.
Ingawaje Mungu yupo, anatambua juu ya jambo hilo.
Hivi mateso haya Mungu anatambua obviously.
About the tortures, does God know about these tortures, this problem, this situation?
Shida hii, hali hii,
Yes.
he there.
God yupo.
Ninawaambia hapa kila siku.
And I preach here every day.
Kwa mfano Ayubu na yale mateso yote aliyokuwa nayo,
For instance, Job, about all the afflictions.
angeenda kwa manabii wa sasa wangemuona nani pale?
If you want the prophets of today, what will be there? They will see Satan.
Wangemuona nani? Manabii haraka haraka wangesema ni shetani, and they be accurate.
They quickly, the prophets of today will say Satan is involved. Na wangesema kwa uhakika kabisa.
Kwa sababu aliyeua watoto wa Ayubu ni nani?
Because the one who killed the children of Job was Satan, who took his property.
Aliyebeba mali zake ni nani? But who was after Satan?
Lakini nani alikuwa amemtuma shetani?
So it is very easy for a man to discern Satan
Kwa hiyo ni rahisi mno kwa watu kuweza kumuona shetani kabla hujamuona Mungu katika kesi yako.
before you discern God in your case. Na kwa sababu wengi hatujamjua Mungu kwenye hiyo kesi, tumebaki na mateso.
And because many people don't know God in that case, you remain with problems.
Nini Mungu ananifundisha kwenye magonjwa haya?
What is it God is teaching me in these diseases?
Nini Mungu ananifundisha?
What God is teaching me?
Nini anasema?
What is God is talking about?
What kind of message he try to come?
Kuna ujumbe gani Mungu anajaribu kunipa hapa?
Nini Mungu ananiambia kwa habari ya hii familia?
What is God telling me about this family?
Mambo yamekwama. What is the message?
Things are stuck. Ujumbe ni upi hapa?
Mweke shetani kwanza pembeni. What is the message?
Put Satan aside and ask yourself, ujumbe ni nini hapa?
Mahasa katara bahashia. Mimi siko na mtu ananielewa kitu nasema.
Do you understand?
What is the message?
Ujumbe ni upi hapa?
Ukishajua ujumbe umepona.
When you know the message, you are healed.
Nini Mungu ananifundisha?
What God is teaching me in this situation, true.
Ni kweli nina shida, ni maskini, ni mgonjwa, huduma yangu haiendi, sijui wapi naenda.
I have situations. I am poor. I am sick. My ministry is stuck. I don't know where I'm going to.
Sawa, hata kama ukiomba unaona ng'ombe,
Okay. Even if you pray, you see cows.
unanisikia?
Do you hear this?
Hata kama ukiomba unaona sijui nini.
Even if you pray, you see what?
But my friend, what is the message behind that?
Lakini rafiki yangu, ujumbe ni upi? Ujumbe ni upi nyuma ya hiyo hali?
Lazima kuna ujumbe wa
There must be the message of God.
Mungu. Hapendi kuwatesa wanadamu.
God does not like to torture people.
Mawazo nao wazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani,
The thoughts I think about you are the thoughts of peace, thus says the Lord, to give you a hope and the future.
kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. What is the message?
Ujumbe ni upi?
I am sick.
Ndiyo, ninaumwa.
What is the message?
Ujumbe ni upi?
I am down.
Ndiyo, niko chini.
What is the message?
Ujumbe ni upi?
Nimevaliwa hata na mapepo.
I'm attacked by the demons.
What is the message?
Ujumbe ni upi?
What is the message?
Ujumbe ni upi?
Kuna wengine message yao ni toba.
Some of people, the message is repent.
Wengine message yao Mungu anawataka.
Some, the message is God wants you.
Mungu anawaita.
God is calling you.
Roho Mtakatifu wavuvia watu.
Holy Spirit, inspire people.
Huwezi kuacha uzinzi kwa maamuzi yako.
You cannot stop fornicating just by your own will.
Huwezi.
You cannot until the Holy Spirit comes to you when you decide and stand by your decision and na nakuvuvia uweze kuacha uzinzi.
Ni mpaka Roho Mtakatifu anakuja, umeamua, alafu anasimamia maamuzi yako. Anakuinspire. Utakutana na watu hata wako uchi unawaangalia, wewe unaendelea mbele. Kwa nini? Roho Mtakatifu anakuvuvia ndani.
You will see people who are naked, but you proceed. Why? Because the Holy Spirit inspires you from within.
Anakuvuvia huko ndani.
Inspires you from within.
Anakuongoza.
It leads you.
Zinakuja chansi nyingi.
A lot of chances are coming in your way, but Holy Spirit is there.
Lakini Roho Mtakatifu yuko pale. Wewe ni wangu
It's telling you, you are mine.
mpaka milele.
You are mine forever.
Tutafika wote.
We shall be there together.
Ha? Yaani hata ukiwaza kumwacha unasema nitaenda wapi?
Even if you think to let him go, you say, where do I go?
Huu ujasiri
That confidence.
taupata wapi?
How do I get that confidence?
Yuko pale kuvuvia kila kitu.
Is that to inspire to you everything.
Na Roho Mtakatifu akikuvuvia maisha ya uchaji na utaua, maana yake amekuvuvia kutembea na Mungu.
And when Holy Spirit inspires you, the life of fearing, righteousness, that means he has inspired you to walk with God.